Wana TV na kamera, jina lako likitajwa tu pap, unajitokeza pale. Sasa anaambiwa huyu hapa, unataka kumpiga wapi? Nataka nimpige tumbo. Kwenye ile maji anaambiwa chukua kisu, anakipiga kwenye tumbo lako kwenye maji, akipiga kule inakuwa damu. Sasa hiyo mapepo wanakabidhiwa jukumu, ingieni kwenye kizazi, ingieni kwenye kifua, ingieni kwenye mikono yake, ingieni kwenye miguu yake. Ndio ile kama mtu amefanya hiyo kazi labda mchana, usiku wewe utaota napigwa kisu tumboni. Niliota napigwa kisu, nikapigwa kisu, au niliota napambana na mtu, niliota nashindana na mtu, niliota napita. Wakati huo unaota ni tukio limeshafanyika, lakini kwa sababu hukuwa na macho ya rohoni, ulipolala nafsi yako inajua iko wapi, mtu wako wa ndani anajua alikuwa wapi. Kwa hiyo anaanza kutaabika. Sasa kwa sababu ulikuwa kimwili uoni, mwili wako wa ndani inajua kwamba hapa na uwawa. Ndio unashangaa usiku unatetemeka na wengine mpaka unapiga ukunga, hakuna mtu, lakini saa hiyo nafsi yako inataabika. Kumbe kule kuna mashambulizi yanafanyika. Huyu tunamuita mchawi anayekutafuta kwenye saiko, kwenye runinga, kwenye ulimwengu wa roho. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya wakuu wa giza na wafalme na wenye mamlaka. Na leo nataka nikuombee Mungu akupitishe katika ulimwengu wa roho. Kutana na waliokutesa leo, pokea nguvu katika jina la Yesu, ukawashinde tangu sasa.
Amina.
Sema amina kama unanielewa. Mguse mwenzako mwambie lazima leo waniachie.
Amen. Lazima leo waniachie.
Sema basi lazima waniachie.
Lazima waniachie.
Unajua ifike mahali mwanangu uweke maombi ya kung'ang'ana, sio maombi ya kubembelezwa, ni maombi ya kung'ang'ana. Unamwambia Mungu siachii joho lako. Wakati umeshika joho la Yesu, shetani anakushika hivi, unamwambia simwachii Yesu. Wewe pambana na joho, lazima nitatoka na Yesu, lazima nitapita kwenye malango na kutamkia, pokea roho ya kung'ang'ana.
Amina.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Nakwambia kama yani huwezi ukaelewa unachozungumza kama hujawahi kupita kwenye vita vya wachawi. Ila kwa waliopita watanielewa kidogo. Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Shetani akishaona wewe kuwa kwenye ndoa ni kusudi la Mungu, wewe ukuja kwa bahati mbaya. Shetani anachofanya, anahakikisha wachawi katika uliopo wanahakikisha kabisa Neseriani au Ezekiel au fulani wakiishi na fulani watatoka, wakiishi kwenye boma kuna vitu vitaharibika, wakishikamana tu huyu dada ana nyota au baba ana kibali. Kwa hiyo wakiishi tu kwenye hii boma kuna madhabahu yetu isiyotaka vitu vyetu viharibike. Kwa hiyo cha kufanya ni hivi, hakikisheni mnamtesa Neseriani, hakikisheni huwa mwanaume mnamtupia roho ya umaskini au mnamtupia roho ya kumwona mke wake hafai. Kwa nini? Kinachopambaniwa sio Neseriani, sio wewe. Kuna kitu ambacho ulimwengu wa roho inaona kwako na ndicho kinachopigwa vita. Baada ya muda unashangaa roho ya faraka, unakataliwa, unaachika, vita vya hapa na hapa. Mwanaume alikuwa mzuri amegeuka, mwanamke alikuwa mzuri amegeuka. Sijui unashangaa vitu mbona viendi, unashangaa unabaki kuangalia matatizo, kumbe hujui kuna adui anayefanya hiyo kazi. Leo nataka nikwambie usiangalie matatizo, nataka tushughulikie anayesababisha matatizo. Mtu mmoja aseme fire.
Amen.
Mtu mmoja aseme fire.
Fire.
Mtu mmoja aseme fire.
Fire. Fire.
Niseme jambo hili unielewe. Shetani akishaona hao watu wana nyota za mafanikio na watakwenda mbali, wanasema namna gani tuwazuie? Unashangaa mama na baba wana amani, mna furaha kabisa. Shetani anahamisha vita kwa mtoto. Unashangaa kila siku mtoto labda alikuwa mwizi, anakuwa mtoto mtukutu, anakuwa somi, mara ugua au anakuwa mgonjwa. Kila siku mmemtoa leo hapa, mmempeleka pale, mmemtoa hapa, mmempeleka pale. Shetani haangalii mtoto, amegusa mtoto, anajua mtajileta tu, hakuna namna mtahudumia uchumi wenu wote utaishia pale. Kwa hiyo mnabaki kumtazama mtoto, kumbe hamjajua yuko adui aliyeona mafanikio yenu, anataka mafanikio yaishie pale. Nataka leo niseme kila mtego waliotega, kila mlango waliosimamia, kila kitu ambacho wameweka, sharti leo ving'oke, sharti leo vidondoke, sharti kila uchawi uharibike.
Amina.
Unachokibeba lazima kitaachiliwa.
Amina.
Sema fire!
Fire.
Unanielewa mpendwa?
Amen.
Sema lazima leo waondoke kwenye malango yako.
Kwenye maisha yangu.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Wangapi wananielewa? Mwambie mwenzako, naomba ufungue masikio.
Amen. Naomba mfungue.
Hiki tumekuja kwa kusudi kwa ajili yako, na lazima utatoka. Unashangaa mtu analia sana. Hebu some kitabu cha Wakorinto. Kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza mstari wa 9.
Nitasoma. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana,
Hebu sema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, alafu
na wako wengi wanipingao.
na wako wengi wanipingao. Umemaliza huo mstari mmoja tu. Rudia tena kwa sauti.
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Wa kufaa sana na wako wengi wanipingao. Mpaka hapo. Anasema kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa sana, mkubwa sana wa kufaa. Anasema kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Swali linakuja hivi, amejuaje kuwa kuna mlango? Tena sio mlango tu mdogo, ni mlango mkubwa. Tena unamfaa sana, utamfanikisha sana. Lakini la pili anasema, ila kwenye huo mlango kuna waliosimama kunizuia. Huyu ni Paulo alikuwa anazungumza, anaongea, anasema kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa sana. Maanake huu mlango ambaye Paulo amefunguliwa ni mlango ambaye sio mdogo tu. Kuna mlango mkubwa ambaye inapitisha vitu vikubwa, sio mdogo tu. Alafu anasema huu mlango unanifaa sana. Kwa lugha nyingine, nikifanikiwa nikapita kwenye hili jambo, kilicho mbele yangu kitakuwa faida sana. Kwa lugha nyingine, unaiona biashara, unasema nikikamata tu huo mtaji, nimeona nimefunguliwa mlango, kuna mtu ameniahidi jambo la baraka, na hakika ikitokea ikatimia, huo mlango Mungu amefungua kwa fulani, ikitokea ikatimia, huu mlango utanifaa na nimetoka kimaisha. Ikitokea kijana wangu akapata tu ile nafasi, hakika tutasahau umaskini. Lakini Paulo anasema, lakini kwenye huo mlango wako wanaonipinga sana. Kwenye hicho kitu unachokitaka wako wanaokupinga sana. Kwenye hiyo nyumba unayotamani kujenga, kuna wanaokupinga sana usijenge. Kwenye hiyo biashara unayotamani kufikia kimo cha Kristo, kuna wengi wamekaa kwenye huo mlango wa kupinga usifikie hiyo kimo. Kwenye ndoa yako, kwenye mipango yako, wako wengi wamekaa kuhakikisha kwamba utapenya. Paulo alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliyejazwa mafuta, aliyepambana, ambaye alikuwa analitesa kanisa, lakini baadaye akaja akaokolewa, akawa ni mtu aliyetingisha dunia. Ukiona leo Wakristo tunaishi kwa amani, tunahubiri kwa amani, hatuna vita ya kukatwa mapanga, kukatwa mashingo. Paulo ndiye aliyefika pole zote, lakini pamoja na mafuta alionayo alipingwa, alikataliwa. Hicho unachokifanya kitapingwa, kitakataliwa. Lakini nimetumwa nikwambie, waliokaa kwenye huo mlango lazima waondoke. Nataka nikwambie, acha kukata tamaa, lazima waondoke.
Amen.
Sema leo wataondoka kwa jina la Yesu.
Leo wataondoka kwa jina la Yesu.
Hivi kuna mtu anaelewa kweli mahali hapa?
Amen.
Mungu anisaidie. Kama wako wanaokupinga, maana yake waliuona huo mlango. Haiwezekani ukapigwa vita isipokuwa kuna kitu kimeonekana kwako. Haiwezekani ukakataliwa isipokuwa kuna kitu kimeonekana kwako, ndicho kinachokataliwa. Haiwezekani ujaribu vitu vigome. Kuna wanaokukataa katika ulimwengu wa roho, hata kama kimwili hawapo, walishaona miaka 3 ijayo huyu mama na huyu kijana wake hawatakuwa wa kawaida, huyu mama na ndoa yake hawatakuwa wa kawaida. Wanasimama kukuzuia. Nataka Waliweka na vizuizi. Unashangaa una roho ya uongozi, labda wa mtaa, labda balozi, labda hiki na hiki, lakini kitu kinaonekana, unapingwa, unakataliwa, unakosa kibali. Kwa nini? Utakapopita kwenye huo mlango, sio kwamba tu ni kwa faida yako, lakini watoto wako watafaidi, jamii itafaidi, kanisa litafaidi, watoto yatima watafaidi, kuna watakao faidi ushauri wako, kuna watakao faidi kazi zako, kuna watakao faidi uwepo wako. Leo nakutamkia, kila anayenisikia hapa ni wa baraka mbele za Bwana. Ana kitu anachokibeba, hicho kitu hakitaibiwa.
Amina, amina.
Guse mwenzako mwambie, mimi si wa bahati mbaya hapa.
Mimi si wa bahati mbaya.
Kuna mtu anaelewa kweli jamani?
Amen.
Kuna mtu anaelewa jamani?
Amina.
Sema amina.
Amen.
Sema leo wachawi wote walioniwekea vizuizi wahame.
Leo wachawi wote walioniwekea vizuizi wahame, wahame, wahame haraka sana, wahame mbele, wahame ya watoto wangu.
Sema wahame. Sema wahame haraka sana. Wahame mbele ya mume wangu, wahame mbele ya uzao wangu, wahame mbele ya watoto wangu. Hivi nasikika kweli wewe?
Amen.
Unaelewa vizuri?
Amina.
Kibiblia mlango huu ni wa injili kwa Paulo, na ndani ya huo mlango alifanikiwa kupitia. Kuna mafanikio makubwa. Akifanikiwa kupita kuna mafanikio makubwa sana, na sio tu kwa wale watu ambao anaenda kuwahubiria injili, ila hata kwake ina manufaa sana tena makubwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Siku zote unapozuiliwa, hauzuiliwi wewe, kuna mamia ya watu wanazuiliwa. Ndio maana waambiaga watu, wageni, watu ambao wana roho chafu ibilisi, watu wenye roho ya unafiki, wakikuona tu umefanikiwa wanaumia. Akiona hiki, wale ndio wachawi. Wale watu waache kukutesa tu, kwa sababu mafanikio yako sio ya kwako. Utakapopita au mtoto wako atakapofanikiwa, sio mtoto wako amefanikiwa, ni dunia imefanikiwa, ni majirani wamefanikiwa, ni kanisa limefanikiwa.
Amen.
Sijui kama naongea na mtu mmoja ambaye anasema nahitaji baba mlango ufunguke.
Amen.
Haijalishi kuna watu wamekukataa kwenye familia ya kwenu, wacha milango ifunguke, watakuja tu kwa sababu kuna kitu ambacho kimeshaonekana.
Amen.
Ninakutamkia milango ifunguke kwa mtoto wako.
Amen.
Nakutamkia milango ifunguke kwenye biashara zako.
Amen.
Nakutamkia milango ifunguke kwenye familia ya kwenu.
Amina.
Nakutamkia leo hawatasimama, watakupisha.
Amen.
Bwana akupa amani ya kupenya.
Amina.
Yaani hata kwenu kama kuna mtu anakuchukia kwa sababu ulicho nacho, anajichukia yule mtu. Ukiona tu unajitahidi kufanya hiki na hiki, alafu jirani yake anaanza kuinua bifu. Maana unajua wako wanainua bifu. Yaani sio mpaka hata uwe na gari, kuku tu, hebu sema kuku. Yaani kuku wako tu. Yaani kuku tu labda wanacheza cheza pale, alafu akajitokeza akapita kwenye fence, akaingia kwenye mahindi yake. Utashangaa, he, hiyo shetani yuko wapi? Babako yuko wapi? Unashangaa hata sio kwamba kuku ameharibu. No, kuku hajaharibu. Yaani kuku hajafanya chochote. Lakini kwa sababu tayari ndani yake kuna kidonda juu yako, anaweza akainua maneno mazito magumu kukutukana, na hata anasema nitakushitaki, usitulikie. Anainua maneno mazito. Unasema unaringaringa na ulokole, unainua mdomo nye nye nye. Nimekwambia funga kuku zako. Ukiona hivyo nyamaza kimya. Wewe mwambie tu nisamee, wewe rudisha kuku wako, elewa sio vita vya kimwili, kuna kinachoendelea. Alafu ukirudi pambana naye katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Pambana naye katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Tangazia kwamba leo nafunga, kesho nitafunga. Atamia kwa maombi yale vifaranga, atamia kwa maombi ya ardhi yako. Niambie nitafunga leo, nitafunga kesho, na sio kuku tu, nitafunga ng'ombe wa maziwa, na sio ng'ombe wa maziwa tu, nitanunua trekta, nitanunua gari, nitafungua biashara. Ninatabiri kinabii, wacha vita vya kimwili, fanya vita vya rohoni.
Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amina.
Na ukishatambua hizo ni vita vya rohoni na ukarudi ukaenda rohoni, baada ya muda unashangaa unapiga hatua siku baada ya siku. Na kuna level ukifika, ndio maana wakati mwingine mwanangu, kuna watu hata kama ni ndugu zako, kuna wakati natakiwa ikifika, ukishaona wanakuwa ndio vizuizi, ndio wanakuwa mwiba kwenye maisha yako, wakati mwingine wadondoshe. Alafu ukishawadondosha, ita nguvu za Mungu zikupeleke kwenye kusudi la Bwana.
Amen.
Maana kuna neema ikishakuja juu yako, hata kama wakutambui, kuna level ikifika, saa hii utawatafuta, watajileta kwako.
Amen.
Umewahi kuona unapigwa vita kwenye jambo fulani, alafu ukishafanikisha hilo jambo unashangaa vile vita vinanyamaza. Kwa nini vinyamaze? Wameshindwa kukuzuia na umeshafanikisha ile kusudi.
Mwisho inakuwa kama aibu kwao. Saa hiyo hutawafuata, watajileta wenyewe.
Mm.
Saa hiyo kuna watu hapa, Mungu ananishuhudia, kuna watu waliwapiga vita wakawachukia, hata salamu unakuta mtu barabarani hakusalimii, hata hana time na wewe. Lakini uliponyamaza ukaendelea kufight mambo yako, ukawa kimya, inafika mahali Biblia inasema atawalazimisha maadui zako wakuombe msamaha. Wakuombeje msamaha? Kuna level ikifika Bwana atakuweka.
Yes.
Akishakuweka watatandikwa. Alafu saa hiyo hiyo roho iliyokuwa inakuzuia ndani yao itachomoka. Itasema tumeshindwa kumzuia Eliza, tumeshindwa kumzuia Maria, tumeshindwa kumzuia Ezekiel, wacha tuachie, wacha tuondoke. Fahamu za wale watu zitawarudia, zikiwarudia wanarudi kwako.
Mm.
Na sawa narudi, unashangaa alikuwa kusalimii, unakutana mtu barabarani, unashangaa akikuona kwa mbali anaanza kucheka cheka na macho kama gani. Sasa unamwangalia zako, maana umeshamzoea, hamsalimiani. Ukikutana naye unapita zake, anapita zako. Unashangaa kama ni mwanaume, kama ni msichana, kama ni binti, unashangaa kama ni anakwambia shemeji kweli. Wewe mwenyewe unaanza kupiga show. Kama ni mke mwenzako, unashangaa unasema, "Sijui habari ya asubuhi." Wewe mwenyewe kuitika kwanza unanyamaza. Mbona mtu aliniacha siku zote? Mbona leo ananisalimia? Alafu ukikumbuka ulikotoka ilikuwa ni maneno mazito aliyokunenea, yaani mpaka anapokusalimia ukimwangalia mara mbili unasema ni yeye, naota ni fulani nayemfahamu au ndio yeye. Lakini kuna kitu alitarajia kitakupata na utapenya, kwa sababu umepenya, inabidi iwe aibu, na inapokuwa aibu wanajileta kwako. Ninatabiri kinabii, nguvu iwe juu yako, haya maneno yawe juu yako, neema iwe juu yako, baraka ziwe juu yako.
Amen. Amen.
Leo nawaondoa waliokuzuia kwenye peria zao.
Amina, amina.
Hivi nasikika kweli mahali hapa?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unashangaa umeanzisha tu biashara. Ngoja nikupe mfano. Siku moja nilijiuliza kitu kimoja kwenye familia niliyotoka. Nikaona tu mambo mengi, nikasema hivi, ukweli kama utumishi ingekuwa iko kama kazi zingine, mimi sidhani kama ningepewa. Ningekuwa nimeandika barua nikatembeza Ikiushini nzima, nikatembeza Likamba wapi. Jamani, naitwa Elisha, najitambulisha, naombeni mnipe kula niwe na moja mbili tatu. Sidhani kama mtu angenipa. Kwanza wangepiga mahesabu, wangenikagua ni wanani, familia ipi, familia maskini, wako chini, ana nini, wangeniji kila kitu. Lakini kwa sababu aliyeniita ndiye aliyeziumba mbingu na dunia, na ndiye aliyeweka kitu ndani yangu. Nilipoitwa, niliwahi kuwapa mfano moja, na sio mfano, ni kitu reality. Wanaonifahamu wengi wananifahamu hapa. Uzuri mmoja, unajua ninachopendea hii, nilitamani pengine niende kama Dodoma, niende kama Babati, niende nje kabisa na Arusha, nikafungua huduma ambayo isijulikane. Na wakati hata Mungu aliponiita, nilikuwa nataka niende kule Musa, kule kabisa, kule kule. Ndiko nilikuwa natamani kwenda. Kwa sababu najua watu huko hawanifahamu, kama wananifahamu wanafahamu tu mimi ni wa fulani, lakini hawanifahamu maisha huko ndani. Sasa wakati namwambia baba yangu wa kiroho, nasikia wito wa kumtumikia Mungu na anajua ninaye. Maana tangu nikiwa mdogo nilikuwa na hichi kitu kinasumbua. Na ilifika mahali nikatamani kuiacha. Yaani ukiniambia habari ya kuhubiri ni kama natafuta na mimi kuingia duniani sasa, kujificha kwa dunia. Sasa mbaya zaidi ilikuwa nikijificha kwa watu wa duniani. Kuna vitu nikitaka kufanya wanene, lakini wewe si umeokoka. Ukiwa na kitu cha kimungu kitakutesa. Hata ukikaa katikati ya baa itakutesa.
Amen.
Hata ukikaa katikati ya majambazi itakutesa.
Amen.
Nataka niambie familia yako, yule mtoto wako ambaye yuko katikati ya walevi, hicho kitu anachokibeba kimtese mpaka atoke huko, kimtese mpaka awe shujaa.
Amen. Amen.
Nyanyuka sema anaenda viwango vingine leo.
Amina. Naenda viwango vingine leo.
Sema anaenda viwango vingine leo.
Naenda viwango vingine leo.
Nakumbuka wakati Mungu ananiita ilikuwa, yaani kuelezea ni ngumu sana. Kuelezea ni ngumu sana. Kuelezea ni ngumu sana. Lakini niwahi kueleza kwa wanaofahamu. Sasa baadaye nikamwambia Mungu ni wapi sasa? Mungu akaniambia ni huko huko Ikiushini. Nikasema toba toba. Halafu namuuliza Baba wa kiroho ananiambia kuna sehemu mbili. Kulikuwa na sehemu moja kule Mkula, wanafahamu kina mama wanafahamu. Nilikuwa nimehubiri, baadaye nikaachia hiyo huduma.